Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Alikuwa ni Farid Musa ambaye alidrive ule mpira kufika eneo sahihi, akatoa pasi sambusa kama sio pasi biriani, na akamalizia Mayele. Umaliziaji ule tunauhitaji Edo kitaalamu.
Ule ni kama uchinjaji execute. Na miezi 15 nyuma ule mpira ungemwangukia Yikpe ingekuwaje?
Bwana.
Si ajabu angepiga kama penalty ya rugby, eh?
Sawa, kuna mara kadhaa ulikuwa ukituambia kuhusiana na uwezo wa Mayele hususan katika pre-season na hata mechi za kirafiki ambazo amecheza Yanga.
Yeah, quality. Yeah, ni kile ameonyesha uwanja wa Taifa, nafasi yake moja aliyoipata na jinsi alivyotumia, alivyonyanyuka kuupiga ule mpira akiwa na uhakika na hakukuwa na lawama yote kwa Aishi. Ni quality ambayo mimi nazungumza kwa ujumla tu kwa pande zote mbili, ni quality ambayo imeongezeka Yanga. Mtoka kuzungumza Panual jinsi ambavyo goalkeeper wa Yanga ni distributor mzuri, anajua kugawanya mipira, hiyo ni moja, lakini ana uwezo mkubwa wa kudaka, footwork yake ni uhakika. Mpira umemkuta Faridi, alafu angalia jinsi alivyomzidi pesi Wawa, na hiyo ni kitu ambacho inaanza kutia hofu sasa kuhusu Wawa pindi anavyogeuzwa, kasi yake katika umri wake kidogo inaweza ikawa tatizo ikutana na watu ambao wako faster kama Faridi alivyomuonyesha. Na si mara ya kwanza tuliwahi kuona msimu uliopita Tanga aliwahi kufukuzwa hivyo. Ni mzuri sana one against one, lakini anapogeuka sasa kuanza kukimbizana kidogo inampa shida. Mayele ile finishing ndicho kitu ambacho Yanga walikuwa wana lack, tusidanganyane, kwa miezi kadhaa, na hata ile sabu yake alivyoingia Makambo ni aina ya wachezaji ambao Yanga sasa kidogo wanakuja kwenye hadhi ya Yanga.
Okay.
Lakini kiujumla, amedokeza hapa, linakuja swali, Simba wamedrop kidogo au Yanga wamewafuata Simba walipo? Mimi nadhani Yanga wamewafuata Simba walipo.
Yeah.
Quality imeongezeka. Bangala, Aucho na wanamuibua Fei, aina ya wachezaji wake sasa hivi wanakaa na mpira. Wako very comfortable na mpira. Hata jinsi ambavyo walimaliza mechi ni walikuwa in control of the game. Sio tu kwamba wanaisaka sare kwa kubutua butua. Hapana, hii ni mechi ya pili mfululizo wanashinda dhidi ya Simba uwanja wa Taifa. Lakini quality ya mechi ile ya Mauya na hii ni tofauti. Kwa sababu hapa sasa hivi wamekuwa na mafundi zaidi. Na nilikuwa nikiwaambia watu Yanga wamesajili wachezaji wazuri sana. Sasa watu wanakuwa hawakuelewi kwa sababu Yanga ametolewa na Rivers. Lakini Yanga they will get better. Watakuwa zaidi ya hivi juzi walichocheza kama wakiendelea kukaa pamoja. Quality haijifichi. Unaona kabisa Bangala na Aucho kitu wanachokifanya au ile finishing ya Mayele ni tofauti na walivyokuwa.
Sawa.
Upande wa Simba tumesema kuna mashuti kama 15 sijui yamepigwa nini nini, lakini ni moja ya ukosefu wa quality kwenye eneo la mwisho, kwa sababu wakati wakina Chama Miquissone wapo, Simba walifunga mabao mengi sana kwenye sita, kwa sababu ya walikuwa wana penetrate wanakuja, lakini leo Simba wanaongoza kwa crosses, kitu ambacho hawakuwa nacho iko. Wao walikuwa ni watu wa kuingia. Kuna eneo la mwisho bado Simba they need to improve, na hawa wachezaji wao waliosajili ni wazuri, ila inabidi waingie taratibu. Tatizo watu wanawapa sana pressure. Hata Chama alivyokuja na alivyoondoka tofauti, Miquissone as well.
Sawa. George, mara ya mwisho tunazungumza hapa kabla hii mechi, ilikuwa tumeshaiona Yanga kwenye mechi ya mashindano na ni mechi moja, ya pili hatukupata nafasi ya kuwatazama. Lakini katika mechi hizi hawakupata fursa ya wachezaji wao ambao walikuwa hawana ITC kucheza. Kasema ni swala la kusubiri na kuona watakachokiongeza kwenye kikosi cha Yanga. Kimzungumzia Shaban Juma akiwemo pamoja na Khalid Aucho na ndio kile ambacho tumekwenda kukiona kwenye uwanja wa Mkapa. Tathmini ya mchezo tukianzia hapo.
Nafikiri nianzie kwenye goli. Ukiangalia tu hivi haraka labda unaweza usione shida nyingi sana, lakini kwangu mimi niliona mistake kama tatu katika hilo goli moja. Mpira wa juu uliopigwa na Diarra hakuna shida yoyote. Kwa hapo siwezi kusema kosa limeanzia sehemu yoyote. Hakuna shida. Golikipa yote anaweza kapiga mpira mrefu. Kosa la kwanza lilikuwa, siku zote tunasema ukiwa beki hakikisha first header una win. Mpira wa kwanza wa kichwa ni wa kwako ukiwa defender. Hii haijalishi unacheza timu gani. Kwa hiyo mpira mrefu ukipigwa, kama wewe beki hakikisha ule unaushinda. Kapombe alishindwa hewani, sio na Makambo, sio na Mayele, sio na Aucho. Ameshindwa hewani na Faridi Musa ambaye kimo chake naye ni kidogo, ni kifupi mno. Kwa hiyo ukiwa defender first header afu mtu anayekushinda ni mfupi, kuna shida. Wakati mpira unaenda juu, ukiwa defensive midfielder, cha kwanza akili yako Danger iko wapi? Hatari iko wapi? Ule mpira hewani ushapigwa, beki wangu ameenda na mtu hewani, hatari iko wapi? Second ball lazima iwe ya kwangu. Unamwangalia Luanga ana jogging, ana jogging kwa kosa la pili, ana jogging. Na Faridi Musa akaenda kuokota yeye mwenyewe second ball, hajaichukua Mayele, yeye mwenyewe ambaye alienda juu kaenda kuchukua second ball. Wao ilibidi engage, hakuwa na namna yoyote, ilibidi lazima engage. Now ukiwa center back mwenzako katoka kwenda kuengage, maana yake nini? Kuna pressure kwenye mpira, step up, sogea juu haraka, kwa sababu ukibaki pale wewe peke yako tunasema uko kwenye no man's land, yani huwezi kuaffect mchezo, huwezi kuathiri mchezo chanya ama vipi. Uko sehemu ambayo nitafanyaje, mwenzangu kashaondoka, mimi nimebaki. Kwa kila mtu na play onside. Kwa kilichotakiwa kwa Onyango ni kwamba baada ya wao kwenda kutoka, kwenda kufanya ile tackling, mimi kama Onyango nao niko sehemu ambayo niko hatarini, ili kujiepusha, step up, sogea juu, yoyote atakayekuwa nyuma yangu ni offside. Kwa hiyo na Kapombe tayari alikuwa out of the game kwa sababu alikuwa anafanya recovering run baada ya kushindwa ile header. Onyango naye akabaki pale pale. Na hapo sasa ndo wapongeza movement ya Mayele. Ingekuwa ni rahisi sana kwenda haraka sana mbele na angekuwa offside. Kwa hiyo akapause, akasubiri timing yake nzuri sana, asubiri pass. Na Simba wamefanya makosa watu watatu, lakini Yanga lazima wape credit wale wachezaji wawili. Uchaguzi wa pasi wa Faridi na movement ya Mayele. Pasi rahisi kwa Faridi ingeweza kuwa kwa Morocco, kwa sababu si anaingia ndani.
Yeah.
Kwa hiyo Morocco yuko kule. Kwa hiyo pasi rahisi ni kupiga kule.
Ndio anaiangalia.
Ile ndo pasi rahisi. Lakini Faridi akachagua pasi ngumu, a reverse pass. Ile ni pasi ngumu katika mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu ukipiga kwa weight ndogo pasi haifiki. Ukipiga kwa weight kubwa mpira umeenda mbele zaidi, labda Manula anatokea.
Unazidi. Na kitu kingine AMBAGILE, ugumu wa ile pasi vile vile ni mguu aliotumia Faridi.
Yeah.
Kwa sababu Faridi anatumia sana mguu wa kushoto.
Yes.
Lakini kwa kuwahi timing za Mayele alilazimika kupiga kwa kulia ile pasi, kwa mguu wa kulia.
Na finishing ya Mayele pale ndio nasema golikipa ananyosha mikono juu, nasema well done Mayele, kwa sababu pasi ilivyopigwa imeenda kwenye mguu wake wa kulia. Kwa kawaida tunasema piga curve. Si umekuja mguu wako wa kulia na wewe uko kidogo pembeni ya goli, piga curve. Lakini alichofanya kampa macho Aishi Manula na piga curve, lakini kampigia pale pale near post. Kwa hiyo ni kama vile kamtoa Aishi Manula kwenye game. Ni watu wawili ambao wameoperate katika highest level kufunga lile goli.
Yeah.
Lile goli alitokei kama wale watu wawili hawapo katika ukurasa mmoja, Faridi na Mayele, na watu watatu takribani wanne wa Simba katika phase kama mbili wamefanya makosa ambayo katika level kama ile ukifanya ile makosa unaadhibiwa. First header umeshindwa, Luanga hujanusa hatari kwenye second ball, alivyoenda kuengage na niliuawa Josh Onyango ulitakiwa step up kwa ajili ya offside, umebaki pale pale, umemplay onside Mayele, Mayele ka finish, see you later.
Kitaalamu hatua aloipiga Mayele kabla ya kwenda kuupiga ule mpira tunaita hatua ya farasi. Ushakumwona farasi akipiga hatua? Yeah.
Na unajua Mayele alitafuta, alibana meno, alitafuta nguvu.
Yeah, kugenerate power, yeah.
Yaani ule mpira uende kwa nguvu. Ndio maana ni kama vile alijifyatua.
Yeah, true.
Alihofia akipiga ile moja kwa moja unaweza usiwe na nguvu kubwa.
Yes. Nasri, kipindi cha nyuma, sio siku nyingi sana, ilikuwa ni aghlab kuiona Yanga ikipiga pasi 5, 6, 7, lakini katika mechi hii ya watani wa jadi iliwezekana hiyo.
Yeah.
Tumezungumza kuhusiana na ongezeko la wachezaji wenye quality kubwa, lakini unahitaji pia wakati mwingine yale yanayotoka kwa kocha yawafikie na yafanyiwe kazi. Ndicho ambacho kilitokea kwa kikosi cha Yanga.
Yeah, imetokea na ukiangalia Yanga wana experience player wengi ambao walikuwa wanaweza kuwatuliza wachezaji wengine ambao walikuwa wanaonekana experience yao sio kubwa kwenye pressure ya mechi kubwa kama ile. Angalia muda wote kazi ambayo alikuwa anaifanya Shaban Juma, hakuwa na overlap sana, lakini muda wote alikuwa anawaelekeza wenzake nini ambacho anatakiwa afanye muda wote. Kuna muda alikuwa anamuona hadi anahamaki, Bangala pia ni hivyo hivyo. Hata Aucho naye ana experience ya kutosha. Kwa hiyo umeona tu kwenye ile mechi ya juzi dhidi ya Simba, Yanga walikuwa na wachezaji wengi ambao wanaweza kutuliza pressure za wachezaji wenzao na wana viongozi wengi uwanjani.
Lakini mbali na hiyo, wana quality ya wachezaji. Moja ya kitu ambacho kilikuwa kinawagharimu sana Young Africans season iliyopita ni kutokuwa na kiungo ambaye alikuwa anaweza kutuliza pressure ya mchezo. Bangala ukimpelekea mpira yupo comfortable sana, anajua muda gani natakiwa ni hold mpira, muda gani ambao natakiwa nipige pasi ya haraka. Ni hivyo hivyo kwa Aucho. Ilikuwa sio rahisi kuona Yanga na Simba wakicheza alafu Simba na Yanga wakaribiane kwa kupiga pasi nyingi, lakini umeona hata Anwar alivyotoa takwimu ni kwamba hakuna huo tofauti mkubwa.